Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na ratiba ya mwezi Disemba, mwezi wa 12 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa sasa tunaona mwezi huu una mechi nyingi sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo Simba katika mwezi huu atacheza michezo sita, yaani kuna wiki nne, lakini Simba atacheza michezo sita. Ukiangalia hii ni kutokana na kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kushiriki kombe la Azam Federation Cup na kushiriki kombe la ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, ambapo katika mwezi huu wa 12 atacheza mechi nne za ligi kuu ya NBC, atacheza mechi moja ya kombe la Azam Federation Cup, vile bila kusahau Simba Sports Club atacheza kombe moja ama atacheza mechi moja ya kombe lile la shirikisho barani Afrika. Tukienda kuzitazama mechi hizo, ni mechi ngumu sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba chini ya kocha Pablo Franco Martin, kwa sababu kikosi cha Simba kwa sasa ukiangalia kina michezo migumu sana. Tukienda kuangalia mechi za ligi kuu Tanzania bara ambazo Simba Sports Club ambazo atakwenda kucheza, basi tayari ameshacheza mchezo mmoja tarehe 1 Disemba, yani tarehe 1 mwezi wa 12 aliweza kucheza dhidi ya Geita Gold, Simba akiwa nyumbani, basi walifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, mabao ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Peter Banda, bila kumsahau Mzamiru Yassin, huku mchezaji anayofahamika kwa jina la Juma Mahadhi aliweza kuisaidia Geita Gold kupata bao la kwanza. Lakini mara baada ya kucheza tarehe 1 hiyo Disemba, Simba Sports Club wataingia tarehe 5 Disemba kwenda kucheza na Red Arrow ugenini, mchezo wa marudiano wa kombe lile la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba anamtaji katika mechi ya kwanza aliweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa hiyo Simba ana kibarua cha kwenda kushinda ugenini dhidi ya Red Arrow tarehe 5 Disemba. Kama akifanikiwa kushinda atafuzu hatua ya makundi ya kombe hili kubwa la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na tarehe 5 hiyo, mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Wazambia wa kikosi cha Simba kitarejea nchini Tanzania, na tarehe 11 Disemba, yani tarehe 11 ya mwezi wa 12, Simba watakuwa nyumbani katika uwanja wa kitaifa wakiwakaribisha Young Africa almaarufu kwa jina la Yanga, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuwa ni mgumu sana. Ukiangalia vikosi hivi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara vinachuana haswa, wote wakiwa wamecheza michezo saba. Yanga ameshinda michezo sita, ana alama 19, huku Simba yeye akiwa amecheza michezo saba, ameshinda michezo mitano, kwa maana kwamba amesare michezo miwili, yeye ana alama 17. Iwapo Simba atamfunga Yanga, basi ataweza kumpita pointi moja, anafikisha alama 20. Kwa hiyo Simba ana mchezo mgumu sana hiyo tarehe 11 Disemba dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini akishamaliza mchezo huu wa tarehe 11, tarehe 15 atarejea katika mchezo ule wa kombe la Azam Federation Cup, ambapo tarehe 15 Disemba Simba atakuwa nyumbani akicheza dhidi ya JKT Tanzania, na akimaliza mchezo huo ambao utakuwa katikati ya wiki, basi weekend yake tarehe 18 Disemba Simba ataenda ugenini katika uwanja wa Kaitaba kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Na Simba akishamaliza mchezo wa tarehe 18, basi tarehe 24 mwezi Disemba Simba Sports Club atacheza dhidi ya KMC Football Club, Simba akiwa ugenini, na tayari mchezo huo KMC wameweza kuuhamisha kutoka Dar es Salaam na kuupeleka mkoani. Kwa hiyo hizo ndizo mechi ngumu za Simba ambazo atakwenda kuziface katika mwezi huu wa 12. Mpaka sasa ana mechi sita, ameweza kucheza mechi moja dhidi ya Geita Gold. Kwa sasa mechi inayofuatia ni dhidi ya Red Arrow. Akimaliza Red Arrow, Yanga. Akimaliza Yanga anakuja kucheza na JKT Tanzania, mara baada ya hapo Kagera Sugar, then KMC. Kwa hiyo Simba Sports Club wanakuambia wanaume wapo kazini kutokana na upana wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu tumeweza kumshuhudia kocha Pablo Franco Martin anaamini vijana wake wengi wapo tayari kupambania. Kwa hiyo uwepo wa mechi nyingi basi huenda ukakifanya kikosi hiko kuwa imara zaidi, kwa sababu Simba kwa sasa target yao kubwa ni kutetea kombe la Azam Federation Cup ambalo waliweza kulitoa msimu uliopita. Malengo yao mengine ni kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kushiriki kombe lile la shirikisho barani Afrika mpaka hatua ya nusu fainali. E bwana, kutokana na ratiba hiyo ambayo tumekuletea, je, Simba Sports Club mechi gani itakuwa ngumu kwake katika mechi hizo ambazo tumeweza kukutajia? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.